Mnastuka nini?
Kitu ya kawaida nini hiyo?
Mnastuka nini sasa? Mnastuka nini? Mrelax. Eh? Ah, relax. Msipigane, msipigane, hapana. Si
Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again back to LEVYNE TV. So, guys, if it's the first time at LEVYNE TV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment, and also remember to share. So, guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Sasha, nimemuita hapa hivi, daktari yuko hapa hivi na Sly yuko hapa hivi. So, mimi kama kawaida huwa mnajua vile tunafanya kazi yetu. Tunamuita yule ambaye amelaghai mwingine, tunamwambia daktari akiwa hapa hivi na nabii. Tunajaribu kumwongelesha, akikataa, sisi tunajua vipi ambavyo daktari anafanya kazi yake. Sasha, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Mhm.
Na siku zimepita kadhaa, tulikuwa na wewe, ilikuwa juzi.
Mm. Mhm.
Leo umekuja hapa hivi, sio?
Mm.
So the reason story nimekuita hapa hivi, huyu ni nabii na ni daktari.
Mm.
Tumekuwa na Brayo. Brayo akamuongelesha vibaya, akasema arudishi vitu, ni sijui vitu mingi mingi. So tuko hapa hivi kuongelesha. Wewe unaendeleaje?
Niko salama kabisa.
Uko salama kabisa.
Mhm.
Kabisa kabisa.
Kabisa niko poa.
Mm.
Mm.
Daktari, mambo vipi?
Mm? Nzuri.
Kabla tuanze hapa hivi, mwanzo tunajua ambacho previous episode mambo ilifanyika kwamba mchawi alitumwa.
Ndio. Mm.
Hatujui ambaye alimtuma ama unajua nani alimtuma by the way? Mimi sijui nani alimtuma. Ni Brayo ama ni huyu?
Si huyo.
Mi nilimtuma wapi?
Si huyo.
What do you mean ni huyu?
Haya, haya daktari, kabla tuanze, huyu ni Sasha mwenyewe ama pia ni lile jini?
Sasa.
Huyu ni Sasha.
Mm.
Haya, daktari tuombee kwanza kabla tuanze, tuombee.
Wacha tuweke maombi.
Mhm.
Baba, tumeomba siku ya leo Baba, kwanza tumetuwezesha kuona siku ya leo, tumeshukuru, tunasema ni asante. Ile yote Baba itafanyika hapa Baba, tunajua wewe ni usajua hata kuliko sisi. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Ulikuwa umefunga macho tukiomba?
Mm-mm.
Mbona?
Nifunge macho kwa nini? Kwani huyu ni pasta wa ukweli? Mapasta wa siku hizi wanadanganyanga watu. Mi siwezi funga macho.
Sana uko na kiburi.
Anaongea hivi.
Ana
Uko na kiburi.
Kiburi gani? We ni pasta wa wapi wewe?
Wanataka kujua mimi ni pasa.
We ni pasta. We hata we ni nyinyi ni waongo.
Yani
Kazi yenu tu ni kuchukua sadaka kwa watu.
ngoja mapasa wote mapasa mapasa wote unajuaga huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi.
Mi siwezi funga macho huyu akiomba. Nijue nini? We nikikuangalia hivi you are not a real pastor.
Eh?
You are not a real pastor.
Eh, really pasa anakaaje?
Mi siwezi kufunga macho wewe ukiomba.
A real pastor, a real pastor anakaaje?
Really pasa anakaaje?
Huyu si a real pastor. Kazi yao ni kutaka sadaka na kunini kuitisha watu pesa.
Anakaaje? Mimi nakulaga bila hata sadaka.
Hey, unaongea
Eh?
We, Sly,
vibaya.
Wewe anaongea eh?
Sly, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Mm.
Ai.
Nasikia vile daka anaongea hapa.
Mi ndo nashangaa hadi.
Mm.
Si unafaa uko na heshima hata kidogo.
Nikuwe na heshima gani? Nikuwe na heshima kwake? Mume worship mapasta sana. Mimi siwezi.
Ndio
Mm.
That can never be me.
maana mlichukua nyoka.
It can
Eh, mulicho.
Sasa ume worship kwa pastor mkiacha sasa nyinyi mna worship manyoka, sio?
never be me. Mi siwezi worship pastor mwenye kazi yake ni ku.
Ah, ah, ni sawa, ni sawa.
Eh, ya.
Achana ku ndo nasema because mlikuwa nayo.
Na stori za nyoka zinaingilia wapi sasa? Stori za nyoka zinaingilia wapi?
Si mlikuwa nayo nyoka? Si mlikuwa nayo nyoka?
Mlikuwa na nyoka.
So we ulikuwa
Mimi siwezi kuwa lakini nilijua.
we
Mimi najuanga.
ulikuwa tukikuwa na hiyo nyoka.
Mimi nikishaomba najua tu huyu ule iko na nyoka, ule iko na nyoka.
Kwa hivyo si tulikuwa na nyoka. Unajua mahali penye hiyo nyoka ilitoka?
Mlikuwa na nyoka.
Unajua mahali ilitoka?
Eh, mali.
Nini unauliza hivyo mtumishi wa Mungu?
So, oh.
Huyu ni nabii.
Mtumishi wa Mungu nini? Huyo ni mtumishi wenyu.
Nabii. Huyo anaona hadi maisha yako vile iko.
Huyu ni mtumishi wenyu. Maisha yangu aje? Mtu mwenye anajua maisha yangu huyu kwani ni Mungu huyu?
Sasa amenielezea kila kitu.
Yeah, okay.
Mm.
Mm.
Hati mimi ni
Juu mshakuwa brainwashed na mapastors. Unafikiri mi ni kama nyinyi?
So hakuna in this world hakuna pastor. Ni nyoka tu.
Mapasta wengi ni waongo including him.
Ah, ah, hakuna pastor. So ni saini ni nyoka.
iko ama hakuna yeye.
Including him ni waongo.
Sasa wacha nikuulize, wewe unaomba nini?
Hey.
Unaomba ama unahubiriwa na nani?
Mi siendangi church.
Oh, bas.
Mm.
No wonder.
That is the reason.
Siendangi church.
Eh? Oh.
Siendangi church.
Yeah.
No wonder
Niende church kukuwa
Hmm?
unachukua majini.
brainwashed kwa nini?
Ndio maana unachukua majini.
Mi siko kama nyinyi wenye mna worship watu kama hawa wenye hata kazi yao tu ni kuangalia mifuko zenyu venye ziko, ati wanaona anaona nini. Niambie nini nilikula asubuhi. Kama unaona niambie nilikula nini asubuhi.
Nikuulize, wacha nikuulize Sasha.
Itulu.
Na nyoka, acha nikuulize.
Aniambie nilikula nini asubuhi.
Wewe uko njaa hujakula.
Sijakula na nilikula. Si unaona we ni pasta muongo.
Hakuna.
We ni nabii muongo ati nabii.
Kuja hapa Sasha.
Huyu ndo mtu mwenye mna worship.
Ujue
Sasha.
Huyu ndo mtu mna worship.
hata ukikunywa maji umekula.
Ai.
Mm.
Mm.
Wacha nikuulize, na nyoka ni nani? Na nyoka mlichukua juu ya nini? Hau worship nyoka. Okay, una worship Mungu ama nyoka? Nipatie tu jibu moja, una worship Mungu ama nyoka?
Mm. Nyoka.
Both.
Both.
Bo.
Yeah.
Hey,
Haya.
Tangu lini
hey.
Haya.
Ndio maana, no wonder.
Nasikia.
ukasikia mtu ana worship shetani na Mungu at the same time?
Hiyo nyoka ilikuwa inatusaidia. That's the only way tulikuwa
Ndio maana upendi
So
tunapata
kutumishi wa Mungu.
Kusaidia
pesa from her. Nyoka ilikuwa na kazi yake. Nyoka iko na kazi yake, God ako na kazi yake.
kazi yake gani?
okay, nyoka ilikuwa na kazi gani ilikuwa ya nyoka?
Yeah. Yeah. Kazi ya nyoka ilikuwa inatu help at least tunapata do kwa huyu tukiitisha pesa na
Na kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ni gani?
Mungu.
siendangi church.
Kazi ya Mungu si kutoenda wewe church. Kazi ya Mungu sasa ni gani? Si umesema una worship.
Sasa hiyo siwezi jua because sasa mimi siendangi church. Mtu aendi church anajuaje vitu kama hizo? Mimi siendi church.
Unajua sio lazima uende church ndio ukuwe Mungu.
Sasa siombi, hata siombi church siendi.
Na Mungu ameingilia wapi wakati tumekuuliza kati
Umeenda?
Mungu ameingilia venye huyu ameniambia, venye ameongea, that's why nimeingiza Mungu.
ya imekutouch, imekutouch, imekutouch ama?
Because hadi yeye mwenyewe all they do is mention God for nothing.
Fitina. Unaona vile mtumishi wa Mungu, unaona vile anaongea.
All
Eh,
Hivyo ndio ameweka vitina hadi wazazi wangu hatuelewani.
you guys do is mention God for nothing.
si ndio hiyo kweli.
So umeshindwa hata kusema nilikula nini asubuhi. Kama we ni
Sasa wacha
Ah, ah.
nabii ungejua kitu nilikula asubuhi.
nikwambie that's tempting God.
Mimi saa ingine hata kama ulikula nini mke ya nyoka sina habari.
Eh? Sawa, you are tempting.
Mkia ya nyoka, wewe hiyo nyoka ikichukuliwa ulikuwa unaongelelea nyoka sana wewe.
Unakumbuka? Do you know?
Si ndio? Si niliona, si niliona.
Nabii wa uongo. Nabii wa uongo.
Eh.
Wewe unajuaje ni uongo?
Nabii wa uongo umelipwa na Sasha. Madola ndo zinakufanya unaanza kujifanya we ni prophet.
Unajuaje ni uongo?
Sasa amelipwa,
Unajuaje ni uongo?
Umeshika tu dola tu dola.
unasema amelipwa na nani?
Amelipwa definitely, hawa si kazi yao
Na nani?
Una
analipanga na Sly.
Amelipwa na nani?
Hey,
Sly.
Eh, amelipwa na Sly.
Sasa unaona wewe umechanganyikiwa but it's okay.
acha nikwambie, unaona vile vitu zote mtumishi wa Mungu alikuwa ananieleza zote ni ukweli.
Yes.
Yani when it comes to you anasema vitu za ukweli, but mimi kwangu hazikuji real.
Hakuna kitu. Hey,
Kwani huyu pastor zako tu ndo anaona vitu zako tu ndo zenye anaona?
mimi wewe uko na majini.
Kama si madola zako ni nini? Ama hata kama mmepanga naye mmeambiana huko nitajua aje?
Unajua majini yake na ndio bado anadanganya yeye.
Majini gani na wewe? Majini gani?
Majini yake.
Ndio maana inampea kiburi hivyo.
Eh.
Ai, mi hamwezi mkaniletea, mi hamtaniletea.
Majini nasukuma yeye akae tu na ujeuri, akae tu
Hii ni upuzi kabisa.
Kwake hizo
na ujeuri.
Ati
majini zimefanya hadi uishi kwako.
Hiyo.
Kazi utakatanga.
ai, we kwenda huko na hata we mwanaume mwenye ulikuwa naye kwa nini huja end up na si alikucheat?
Si wewe ndio umemchukua na
Si alikucheat?
Siwe ndio ulifanya hivyo.
majini zenyu mko wawili.
Alikucheat. Kama ungekuwa more important hange cheat. You are nothing to
Siwe ndio
Sasa vile wewe
him.
ulifanya hiyo.
unaongea hata
You are
Na hiyo
ujielewi.
nothing to him. You are nothing to him.
kanyoka yako hiyo. Siwe ndio ulifanya hiyo na hiyo nyoka yako hiyo.
Najielewa kukushinda.
Na imegunduliwa.
Nilifanya na hiyo nyoka. Nyoka ilikuwa when it comes to money, tupate pesa.
Na imegunduliwa mpate pesa.
Na tulipata, yes.
Hiyo hakuna kitu itasaidia naye wewe.
Si ulikuwa unatuma?
Hakuna kitu itasaidia naye wewe.
Si ulikuwa unatuma every time?
Hey.
Si ulikuwa unatuma?
Unaona Mungu alalangi.
Si ulikuwa unatuma?
Mungu alalangi.
Sasa
Hai.
Acha nikwambie, ndio maana mtumishi wa Mungu ako hapa.
nikuulize.
Mtumishi wa Mungu vitu gani?
Unaona
Mimi usiniambie mambo za mtumishi wa Mungu hapa.
sasa acha nikuulize, utaki mambo na mtumishi wa Mungu, si ndio? Pesa ya Sly utarudisha ama haurudishi?
Sirudishi pesa. Pesa nilipewa, pesa ni yangu, sirudishi.
Tarudisha. Mungu alalangi.
Alituma willingly. Mimi sikukuforce.
Mungu alalangi, acha nikwambie.
It was unwilling. Mlikuwa mna brainwash akili na hiyo nyoka na nini.
Wherever, however way hiyo pesa ilikuja, it's okay by me. Pesa ilishakuja kwa mikono yangu, mimi siwezi kurudisha.
Nakwambia, unaona huyu mtumishi
Whether
Wacha fanya
wa Mungu mwenye ako hapa,
tulikubrainwash or not,
hivi.
mwenye unamuongelesha hivyo,
siwezi rudisha pesa mimi.
Fanya hivi.
Siwezi.
tajua. Acha
Wacha tu
Pesa siwezi rudisha.
nikwambie.
aongee na ujeuri hiyo vile anataka.
Zilishafika kwa mikono yangu.
Wacha tu aongee.
Zilishafika kwa mikono yangu, siwezi rudisha pesa.
Lakini utarudisha kama hujui.
Sitarudisha. Sasa pia we si unaona nimesema we ni nabii wa uongo. Kwa hivyo pia uko na majini na mashetu za kukuja kuchukua pesa yangu.
Hai. Acha nikwambie. Acha nikwambie.
Utarudisha.
We uko na mashetu na majini za kukuja kuchukua pesa.
Utarudisha.
Huyu ndo pasta mwenye unaniambia ni huyu ndo pasta mwenye unaniambia
Enyewe unamkosea nabii heshima.
Utarudisha ama utarudisha.
nifunge macho ati anaomba.
Utatembea na magoti ukuja kuomba huu msamaha.
Huyu ndo pasta unaniambia nifunge macho anaomba.
Utaomba msamaha.
Utatembea na magoti hivi.
Siwezi, siwezi. Mi niombe nipigie binadamu magoti.
Nakwambia mtumishi wa Mungu arushiwangi mkono.
Enyewe you guys are so brainwashed.
Acha nikwambie.
You people are brainwashed na hao mapasta sijui manabii sijui vitu gani.
Huyu kumwona hapa, huyu ni Mungu amemtumia na hafai kurushiwa hadi mkono vile unamrushia.
Hey. Niende nipigie binadamu magoti. Are you serious?
Hey.
O badala upigie binadamu magoti, unaenda kupigia
Nikupigie wewe magoti why?
Upigia nyoka.
nyoka.
So it's better upige
Afadhali hata nyoka juu nilikuwa napata pesa through that nyoka.
Oh, oh.
Na kupigia wewe magoti has who?
Yeah.
Nasikia mtumishi wa Mungu vile huyu anaongea.
eh?
Hai.
Aya.
Yaani it's better upigie nyoka magoti.
Yeah.
Oh my goodness.
Aheri upige nyoka magoti.
At least I was getting something from that nyoka.
What kind of Oh, that nyoka.
Yes,
Sasa
All right.
I was getting something. Sasa wewe kukupigia magoti napata nini?
Endelea tu. Endelea na uendelee na uendelee.
Nikupigie magoti nipate nini from you? Na ni masadaka za watu mnataka tu every now and then. Ai.
Utalipigia nyoka.
ningejuanga kitambo. Hey.
So nikuulize, nyoka mkienda kuichukua mlipatiwa free, hamkutumia pesa, sio?
Tulitumia pesa. Hawapatianangi free.
Na mlitumia pesa ngapi? Mlitumia pesa ngapi? Ama ni pesa ya Sly ndio mlitumia pia?
Si ni pesa yangu.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Si ndio hiyo hiyo pesa?
Kuna kitu kingine, huyu hakuwa na pesa, akifukuzwa na bwanake.
Pesa ikifika kwa mikono yetu inakuwa pesa yako.
Do you know guys something funny? Daktari alinieleza kwamba nyoka walichukua na 700,000.
Yes.
700,000.
Thousand, yes. 700. Sawa sawa.
Hiyo ni pesa ya Sly, sio?
Pesa ikifika kwa mikono yetu ni yetu.
Hiyo ni pesa yangu.
Si alikuwa anatoa willingly.
700,000. Guys, yani wanaendea jini na 700,000.
Ilikuwa pesa ya Sly, ilikuwa pesa ya Sly.
Mikono yetu ni yetu.
Ilikuwa pesa ya Sly.
Alikuwa anatoa willingly. Chenye unafanyia, kwani wewe ukipatia mtu pesa chenye atafanyia, kwani unataka kujua chenye atafanyia?
Ai,
Nikikupea pesa unaenda unafanyia kitu chenye unataka kufanyia. Alitupea ikafika kwa mikono yetu, ikakuwa yetu and tukaitumia.
haiwezi kuwa hivyo. Nikiomba we pesa naenda kununua gari, lazima ninunue gari. Siwezi kununua tena mboga nikule. Ai, haiwezekani.
Pesa hiyo ni yako. Sisi venye tulipewa hiyo ndo kazi yenye tulienda kufanyia na tukapata more.
Haya.
Mka exploit more
Hiyo kiburi yako hadi
Yes.
kutoka kwa Sly, sio?
uheshimu mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes.
And you are happy about that.
Acha kushinda umenimentionia mtumishi wa
Nyoka, nyoka,
You
Mungu Sly.
nyoka.
are happy about that.
Acha kushinda umenimentionia mtumishi wa
Wacha cheze tu.
Eh?
Mungu.
Wacha cheze tu na mtu wa Mungu.
Eh.
Mtu wa Mungu ukicheza naye
Eh. Consequences ziko.
wewe mwenyewe ndio utaona, hata utasikia kwa mwili yako, hey, jameni iko nini?
Kasi yako haiwezi kunifikia baba.
Jameni niko
Mimi na wewe
Daktari,
Tunacheka.
hatuna
daktari,
ndio.
connection.
kwanza ule wakati wa kwanza ambao tulikuwa na Brayo akikukosea heshima akikushika shati.
Unacheka nini?
Ulisema kwamba tunaona akikuja huyu akikuja hapa akikataa, hiyo siku hiyo hiyo tunaiona, tunaona nini? Tunaona miujiza.
Miujiza.
Sio tunaiona leo.
Ndio.
Si ni leo?
So umesema yeye ni nabii mwongo.
Kwani siku gani?
Yeye ni nabii mwongo.
Sawa.
Alafu mna expect ati mimi nifunge macho ati
Mungu alalangi.
So iko hivi, iko hivi.
tunaomba vitu gani?
Kabla utoka hapa na uende, eh? Brown anakuja hapa na utaona dhihirisho kwamba yeye sio nabii fake, yeye ni nabii wa Mungu na ametumwa na Mungu. Umesikia?
Hiyo mimi sasa mimi sijui because most of them wanakuanga fake, ako fake.
Ah, wacha kusema most of them. Umesema yeye ni fake.
Ako fake, ako fake.
Yeye ni fake.
Walienda wakakaa na Sly, they discussed, Sly akamwelezea vitu zenye amemwelezea. Sasa anakuja hapa akisema ati vitu zenye alishaambiwa, sasa nyinyi mnaona ni real. Mimi hiyo hainihusu at all.
Hivyo ndio unajua.
Hainihusu.
Oh.
Wewe ni nabii wa uongo. Hakuna kitu unaweza ukaniambia.
Sawa. Sawa tu. Sawa tu, iwe ni ya uongo.
Hakuna kitu naweza kuambia.
Hakuna kitu unaweza ukaniambia na siwezi kupiga magoti. Nikupigie magoti kana?
Haya.
Siwezi.
Hey, msichana.
Utapiga.
Sitapiga. Sitapiga magoti. We si we hakuna kitu naweza nika gain from you ndo nikupigie magoti.
Itafika. Wacha nikwambie, itafika, utapiga.
Siwezi piga magoti mimi. He,
Utapiga.
Yaani, acha nikwambie, unaona?
napigia nabii wa uongo magoti.
Acha nikwambie.
That can never be me.
Mimi najua na mimi nabii akisema kitu kama hiyo anamaanisha. Na Brian amesema atakuja because nabii amesaidia wengi.
Utapiga.
Wewe ukisema ni fake ni sawa. Nabii amesaidia wengi. Amesaidia watu wa US, UK, wengi walikuwa na mashida na wamesaidika. So wengi wamesaidika hapo, nimefanya loyalty test kama 100 na watu wote 1000 kwanza. Guys, nimepost 1000 videos na daktari amesaidia. So umesema nabii wa uongo. Hakuna kitu atafanya na hutampigia magoti na hakuna msamaha utamwombea. Si umesema hivyo?
Mi asiniambie yeye ni nabii wa God. Hiyo naye nakataa. Umeona watu wakijikuna.
Wa Mungu huwezi cheza naye.
Umeona watu wakijikuna. Hii ni uchawi. Hata wewe uko na shrine mahali.